Hii ni Live TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo ya Julai 27 mwaka 2022. Kwa moyo mkunjufu kabisa nikukaribishe kunako udondozi. Kwa pamoja tutazame namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Bila kupoteza wakati tunaanza udondozi kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni vilio simanzi, vifo watoto 11 wafa ajalini pamoja na dereva msaidizi wake. Samia asikitishwa, atuma salamu za rambirambi. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika serikali yatoa msimamo mgomo madereva malori. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Nape ataka taasisi za wizara zake zishirikiane. Habari inaendelea katika ukurasa wa 8. DC aagiza wazazi waliotelekeza mabinti watatu wakamatwe. Habari katika ukurasa wa 5. Tukta kuwasilisha hoja kilio nyongeza mishahara leo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari Leo limeandika wakulima waanza kusajiliwa ruzuku ya mbolea. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi amwaga neema wavuvi Pemba. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Kinana charuka madai wananchi kudhurumiwa. Habari ni katika ukurasa wa 8 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni by dad by mom, mzazi asimulia alivyoagana na wanawe muda mfupi kabla ya kifo. Vifo vyafikia wanafunzi 13. Mwalimu mkuu mashuhuda waeleza ilivyokuwa uhaba wa majeneza washtua. Samia atuma salamu. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 na ukurasa wa 5 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Kinana azinyoshea kidole taasisi zinazoishi kwa tozo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika IGP Wambura anasumburiwa na mafaili ya Balozi Sirro. Habari inaendelea katika ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15. Lakini pia gazeti hili limeandika nyongeza mpya mishahara ngoma nzito, TUCTA yaeleza kikao cha kujadili kilio cha nyongeza ya mishahara kati ya serikali na TUCTA kimeshindwa kufikia mwafaka, na undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Mwananchi mikononi mwangu ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni polisi waanika chanzo vifo 9 vya wanafunzi ni kwenye ajali iliyoua 11 Mtwara. Mama aliyepoteza wawili atoa ushuhuda. Samia awalilia ajali yafananishwa na Lucky Vincent. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Majira limeandika ufumbuzi bandari ya Dar hapa, habari katika ukurasa wa 4. Serikali vyama vya wafanyakazi wateta nyongeza ya mishahara, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa ajitosa sakata madereva wamiliki, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. Wahamiaji 8 wafariki mwambao wa Moroko, habari inaendelea katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika Kinana anusa harufu ya ufisadi atoa maelekezo, habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Majira. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Majira mikononi mwangu ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni msiba, ajali ya ua 13 wamo wanafunzi 9, Samia atuma salamu za pole. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika serikali tukta ngoma mbichi nyongeza mishahara, habari katika ukurasa wa 3. Wamiliki wa mabasi wawekwa kikangoni, habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Kinana ashangaa wananchi kudaiwa milioni 920 za deni la mwekezaji, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake wa mbele habari za michezo na burudani limeandika Ronaldo arudi Manchester United. Lakini pia gazeti hili limeandika Simba Sports Club karata ya 3 Misri leo, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Uhuru ukweli daima yenye habari iliyopewa kipaumbele ni nyuma ya pazia, ajali iliyoua wanafunzi yahusisha basi la shule, dereva msaidizi wake, wanafunzi ni miongoni mwa waliofariki. Wanafunzi 11 wafariki. Rais Samia atuma salamu za rambirambi. Haisi yenye uwezo wa kubeba abiria 16 ilikuwa na 29. Habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Kinana piga stop upimaji ardhi Kazima. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Majaliwa wapa neno madereva wa malori. Habari inaendelea katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Rais Dr. Mwinyi aeleza SMZ ilivyojipanga kuimarisha afya. Habari katika ukurasa wa 10. Mfanyabiashara kizimbani kudaiwa kumbaka mtoto. Habari ni katika ukurasa wa 19 wa gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa jicho letu ni katika habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani Jumatano ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika live kutoka Avic, mambo kama mbele, Nabi Yanga hii ina watu. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Zoran Tamba, tunaanza upya utara kwa huu mziki mtalia sana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti, habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Serengeti yaanza na Japana. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mdamu apata shavu jipya, nyota aliyevunjika miguu amepata dili mpya ambalo. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Atletico wa mkataa Ronaldo. Habari inaendelea katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika hadithi mpya ya machozi, tetesi zote za usajili ndani, Mwakinyo arudi Bongo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Mwanaspoti kwenye ukurasa wake wa mbele limeandika kirafiki leo Jumatano ni Salzburg versus Liverpool ni saa 3 kamili usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa jicho letu ni katika gazeti Champion Jumatano ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mjipange, mziki umetimia, Yanga Mayele akiona cha moto atengwa mazoezini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga ya tamba sasa ni dozi juu ya dozi, Morrison Bangala washusha presha. Gazeti hili limeandika Zoran aanza na mkwara mzito Simba atoa dozi mbili nzito kumzuia Aziz Ki. Lakini pia gazeti hili limeandika kazi imeisha, kiungo Nigeria afunga usajili Simba Sports Club. Simba versus Haras El Hudud ni leo Jumatano, mechi ya kirafiki. Lakini pia gazeti Champion limeandika kambi ya Azam imenoga Misri, wavaa Waarabu leo. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili ni Azam versus Wadi Degla ni leo Jumatano. Undani wa taarifa hiyo unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Champion Jumatano leo limeandika Yanga nyie pigeni kelele, tunawaandalia maumivu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ndani toleo maalum la pre-season kwa timu za Bongo. Jipatia nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa urefu zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.